One SK News.
Huu uwe ni uchaguzi wa kutujenga kiurafiki. Tukio peke yake ni mchakato, na ndio maana una matukio mengi mpaka kufikia siku ya kupiga kura. Lakini ukweli ni kwamba usiopingika, mimi msimamizi wa uchaguzi siwezi kuwa na maana yoyote ile, na siwezi kuwa msimamizi wa uchaguzi kama hakuna vyama vya siasa. Tuwapigie makofi sana viongozi wa vyama vya siasa, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia. Mategemeo yetu ni kwamba tunawaalika wengi washiriki kwenye uchaguzi ili wananchi waje wapate fursa ya kuangalia na kusema barabara, huyu ndio kiongozi wetu. Kwa hajafurahia sana, basi uchaguzi ni mchakato. Muda unavyoenda mambo yatazidi kuwa mazuri. Baada ya kusema hayo, sasa ninaomba nitoe maelekezo na maelezo yafuatayo juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Leo tarehe 26 mwezi wa 9 2024, kwa mujibu wa kanuni ya 81 kifungu cha kwanza ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za mji mdogo za mwaka 2024 na kanuni ya 91 ndogo ya kwanza ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka ya wilaya za wilaya za mwaka 2024. Msimamizi wa uchaguzi amepewa mamlaka za wilaya za amepewa mamlaka ya kutoa maelekezo kuhusu uchaguzi. Maelekezo haya yanatolewa siku 62 kabla siku ya uchaguzi kwa lengo la kuhakikisha kuwa taratibu zote zinafuatwa na kwamba wapiga kura pamoja na wagombea wanapata taarifa zote zinazohitajika kwa wakati. Ndugu wadau, maelekezo haya yanafafanua hatua zitakazoongoza mchakato wa uchaguzi.
Kupata viongozi safi, nia yetu kupata viongozi bora. Viongozi wa vyama vya siasa, msiwaweke rafiki zenu ambao hawana uwezo. Kamweka rafiki yako sasa na kumnunulia pombe. Tunataka Mbarali iwe safi, tuweke viongozi safi.
Sisi tunataka maendeleo. Haijalishi maendeleo yanaletwa na kiongozi wa chama gani. Tunataka maendeleo, tuna invest kwenye wilaya yetu. Ndio maana unakuta hapa kila mmoja yuko serious kuzungumzia uchaguzi wa haki ili tupate maendeleo.